Ninaimba oh, siyo wimbo ni maombi, nikiomba Mwenyezi Mungu oh, aibariki Kenya yangu, kwa jina la Baba na la Mwana oh, Roho Mtakatifu, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana oh, Roho Mtakatifu, amina. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu oh, sitakuacha milele. Akili zangu, nguvu zangu oh, nimeziweka mbele yako. Bibi yangu na watoto nimewaweka mbele yako. Tabu zangu, shida zangu oh, ziangalie Kenya yangu. Tabu zangu, shida zangu oh, ziangalie.
Let me turn to the two documents before us. That is Way Omega. Can you please convey to your people our sincerest gratitude? Also, hospitable people on earth. Since the first time I arrived here, I have received nothing but warmest hospitality from them. And I presume that is the same treatment with other heads of state, right? Well, Tyler
has small, but this has weak implementation. But Path Alpha has strong and strong implementation. I suggest. You see, I have all studied Way Omega and Path Alpha, and now I can give my own view. You see, Way Omega has big implementation.
Greetings, Excellencies.
Greetings.
Greetings, Excellencies.
Greetings.
Greetings, Excellencies. Greetings. Yes. We take a humble break. Okay. I
Brothers and sisters, I am extremely annoyed. I am disappointed. Brothers and sisters, we all know very well on behalf of the people of the
Is there no one like you?
You are the living God.
You are the living God.
Figure out the best thing to do with it. Yeah. Option three. You take the money to the police.
Yes.
Which of these options do you think is yours? Inside the black plastic bag, you see a good $10 million.
Hey!
Ten.
$10 million.
Not even naira.
Not naira. Not naira. American dollars.
Hey!
American dollars. Three options next.
Three.
Three options. Option one.
Yes.
You take the money and call it the good that God owes you. That keke of yours, that motor will be yours. Remember, that keke, that motor, that okada, it is back somewhere safely in a secluded area. As you are going, you see a black plastic bag. A black plastic bag. Brothers and sisters, you pick it up.
But home was like 50 minutes drive away. So, tuende kwenye mkahawa. Mimi nakwambia Mangosha, wewe umeumbwa, wengine walijiumba.
But hey,
Keep distance.
Anaendanga audience pia anamwambia hivi, hawezi mwambia. Lakini unajua walimu wanaenjoy show kuliko mamoja. Especially wale wenye
Keep distance.
They really enjoy it.
Hey, but
Unamwambia. Students wangekuwa wanamwambia,
I know.
Wewe Lucifer, Lucy naongea na wewe. Lucifer, usifikirie utatutisha. Tunaweza amua kukuwa watu wabaya. Tukiamua kuwa wabaya tunakuwa wabaya. Ona sasa gari imekuzimikia Mtito wa Ndei, hauna jack, kulwa na simba huko. Wow. Ona unateseka na una jack, hauna jack unateseka huko ndani, kulwa na simba huko, kulwa na chui, una adabu kabisa. Shindwe. Ama niyo moto nitakupatia kichwa ngumu, tutakuja na tuizime na maji huko. Umekuwa ukifanya vitu mbaya kwa hii dunia na tunakuangalia na unaona sisi ni wajinga. Arsenal walinyimwa kikombe tukanyamaza. Kwenda huko, pumbavu wewe, huna akili na huwezi kuja kupigana na mdosi wangu. Hayo yote tumeomba tukiamini. Amen, amen, amen.
I only see my goals, I don't believe in failure, 'cause I know the smallest voices they can make it major. I got my boys with me, at least those in favor. If we don't meet before I leave, I hope I'll see you later.
Acha nikwambie.
Not
Hiyo.
Alafu hata mimi mwenyewe nijitafutie.
Knowledge yenye tuko nayo, we can use it to do other things.
Unaona
Ama hata mimi mwenyewe niende kwa huyu nijitafutie.
Wacheni kwenda nyinyi wote kwa education na kuna cooking hapa. Hata muangalie.
Sasa hata mwenyewe ana hiyo akili
Sasa si ndio sasa mimi. Sasa nyinyi wote sema
Sasa wewe mwenyewe ana hiyo akili
nasi tumesundiliwa hivi, tumewekwa, tumeenda education. Education tuko hivi, tuko hivi.
Tuliambiwa nasi tuko na job.
Kumbuka auntie yako mwenye alimaliza 5 years ago, sasa
Sasa wanatuambia twende majuu.
Sasa hao ndo wanaweza andikwa. Sisi sisi tunaenda tuna nini sasa?
Sisi mbona ni majuu wanatuosha. Alafu wanatuoshe.
Bana vitu vingine sasa hivi wanafunzi watumie akili. Wacha kwenda kusomea hizi vitu zenye wase.
Sasa ndio maana wamesema JSS imekaa, CBC imekaa kubadilisha hii maneno.
JSS nani wanaandikwa?
Si ni walimu bado.
Walimu wa miaka gani?
Walimu wenye walikuwa kama mimi niko na wana classmates watatu wako kazi.
By the way,
Watu wangapi wanaretire?
Na mwenye alimaliza 2015.
Njenga, Walimu wangapi kwa shule wako?
Hivi tuko hivi obvious. Obvious. Mwenye alimaliza 2015 obvious lazima wakichagua watu, hao ndio watachaguliwa kwanza.
Sio ndo watachaguliwa kwanza. Emilio amemaliza hapa education.
Awe relax. Aume.
Hata
Aume kwanza. Aume kwanza.
Huko.
Sijua safari ya Yona na Sara siku zetu akielezwa.
Uiona kama filamu.
Mbona basi tuungane nasi wana Champions Production tukuelimishe
tukumakinishe tukuburudishe na bembea bembea ya maisha.
na kubwa zaidi Tutulie. 1 2 3. 1 2 3. Basi na mimi nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru sana kwa kuweza kuchagua Champions Production. Kuanzia asubuhi tuliweza kuona nyinyi, asanteni sana, Mungu aweze kuwabariki. Nami kwa majina naitwa Kevin Jenga, I am an MC, you can call me MC Jenga manze. Shukran sana, na pia naona mwalimu, asante sana. Sijui kama kuna jambo la kusema.
Yao ya masomo ikawa penzi lao likanawiri tena. Waketwa ni kina nani? Sisi Waketwa ni watu tuliokuwa na bidii za mwisho kwa kila jambo tulilofanya. Sisi Waketwa ni watu tuliokuwa na maarifa na ujasiriamali tangu zamani. Tuliokuwa matayarishi tulifanya kazi hiyo kwa bidii na heshima kubwa.
Sisi matopazi tulisafisha vyoo vyetu kwa uwezo wetu wote.
Sisi Waketwa ni maseremala ambao tumeranda mbao kwa ufundi ambao ni wa ajabu.
Licha ya bidii yote, Waketwa bado wamejikuta wakilalamikia utawala wa Mtemi Lesulia.
Kwa mara ya pili baada ya kushinda kiti cha Mtemi, sisi Waketwa tulidhani kuwa mambo yatabadilika, lakini wapi?
Udhalimu, ukatili, kubaguliwa, kubaguliwa na dharau. Udhalimu, ukatili, kubaguliwa, kubaguliwa na dharau. Ndiyo imekuwa kinywaji chetu. Mtemi Lesulia, mbona unatutesa? Mtemi Lesulia, mbona ukandamizi? Mtemi Lesulia, tuone imani.
Ukosefu wa ajira hasa kwa vijana waliohitimu ulikuwa sasa ni mazoea.
Kazi zikaanza kupeana kwa kujuana, haikujalisha kama mtu hakufuzu ipasavyo.
Wagonjwa wakawa wanafariki kila wakati hospitalini.
Marubani wengi wa kijeshi wakawa wanaangusha ndege zao kila wakati kutokana na mafunzo duni ya kirubani.
Mtemi Lesulia, tuone imani.
Shule za msingi, za upili na hata vyuo vikuu vikaajiri walimu ambao hawajafuzu katika mafunzo waliyoyafunza. Wanawake Waketwa wakaolewa na wanaume kutoka kwa Wakuna na wakabahatika kupata ajira serikalini. Lakini ilipogunduliwa kwamba ni Waketwa, walifutwa kazi kutokana na visababu visivyoridhisha.
Siasa za majina zikashamiri katika utawala wa Mtemi Lesulia.
Mtemi Lesulia, tuone imani.
Ukatili ukakithiri na maadili ukawapa mkono wa buriani.
Asasi ya familia ikaanza, hapo mzozano wa kifamilia ukaanza.
Waume kwa wake wakageukiana na kuangamiza makinda wao.
Mume akamgeukia mke na kumchinja, naye mke akafanya vivyo hivyo.
Lesulia, tuone imani.
Lakini Mtemi Lesulia angewasaidia vipi ili hali mwenyewe ni miongoni mwa watu hao haramu?
Chemichemi za maji zilikauka kutokana na ukataji wa miti ovyo ovyo.
Navyo vyakula vikawa adimu. Njaa ikabisha hodi.
Msitu ikakwisha, matajiri wakageukia machimbo ya mawe.
Mazingira ya nchi yakachukua mbadiliko mpya.
Madini ya dhahabu.
Hii ndio ujinga waliokuwa nao.
Ujinga wa kutotambua kuwa kile walichokiiba ndicho kitakachowatia kitanzi.
Mchezo huu ukawa ndio jadi yao. Ujadi.
Wakasahau ule ujadi wa zamani.
Ujadi ndio ujadi uliotambua ujuzi.
Ujadi. Ujadi unaotambua maarifa na taaluma za watu.
Waketwa
na Wakule, nguu za jadi.
Hafanyi kazi kule kiwandani wanapo.
Kijana wangu ni injinia, pasipo yeye hapafanyiki jambo. Yeye ni injinia wa kutegemewa, asipokuwepo.
Si neno, lakini si wamesoma kwa kiwango chao na wana ajira.
Gani?
Si kijana wangu mkubwa ni engineer.
Kabla ya chochote ni lazima atuonyeshe vile nguo. Hata subiri kidogo. Subiri nikuonyeshe vile nguo. Yaani kabla ya chochote ni lazima atuonyeshe. Wala sasa kujua nyuki ametengeneza nini asali, manake mtoto akinyaa kitanda hakikati wala hatulizi kwa nini. Ni maumbile. Maumbile haya sawa na vidole hayafanani, sawa na watu ambao wanachezea. Haijalishi iwe ya kamba au chuma, ya muhimu watu washirikiana kwenye bembea ya maisha. Huku akitoka furaha tele, ni wakati utakatika na kujimwaga. Hii ndio raha ya maisha. Ni kama chombo kinachopeana mawimbi katika bahari, kufanya tuwe macho katika
Muda gani?
Niko tayari na
Haya basi. Kwa sababu mama hapa unaona tutakaliwa na usingizi. Haya mama. Haya. Hivi magharibi inaingia na mtoto bado hajafika nyumbani.
Haya mama, nifike.
Haya.
Ndivyo. Na sivyo angekuwa ashakubandika jina ukabaki mwenyewe basi.
Wewe mwanamke wewe. Wewe. Sasa wewe hivi ndivyo ambavyo unavyoona, si ndio? Eti sasa mimi Yona ni mzigo. Eh? Eti wananisaidia. Unanichonganisha na wanao, si ndio?
Pana haja gani ya hayo? Wasiwasi wako wewe mwenyewe.
Hii ndio tabia yenu wanawake siku hizi. Mnatuona kama tabara bovu. Tabara ambalo hata haliwezi mkujia piga jideki akilini.
Yona, unafanya makubwa bure mwenzangu. Hata unajua kwa huo si hulka wangu. Sasa mimi nina haja gani ya kuharibu mji? Yona, Kila tunapoongea ni katika jambo lisilokukaa, unarudi tu pale pale kwa watoto wako. Hivi watoto wangu mimi kivipi? Yona, umesikia watoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wangapi wanatamani kuwa watoto lakini hawajajaliwa? Yona.
Na nimesikia. Nimesikia. Ah, sasa.
Haya, lililobaki sasa ni sisi kumpa baraka zetu.
Haya, sasa na hivyo hivyo. Lakini umeamua nyumba hii haivuki.
Subiri, nimemtumia Dina salamu aje kutufanyia chochote. Mwenyewe nilivyo hivi, mwili mzima mfano wa pua.
Haya, sasa basi. Nitaweza kusubiri sasa. Haya.
Hata kawia, yo uitikia wito tena kwa haraka.
Haya, sasa.
Ndio raha hasa ya maisha.
Ndoa pia ni bembea.
Ndio, ni bembea. Kuna wakati itakuwa juu
na kuna wakati utakuwa chini.
Giza juu chini, chini juu,
ndio utamu wa maisha.
Ninaridhika moyoni, hata nikiitwa sasa nitaondoka nikiwa nimeridhika.
Siniache, siniache, siniache tena. Siniache, siniache, siniache tena. Siniache tena, siniache. Siniache tena, siniache.
Siku hazijali wala jana haitarudi. Sasa jana imeweza kuwa kumbukizi baada ya kusombwa na mafuriko kama wakati wa masika. Kwa bahati nzuri
bado tuko hai.
Asiyejua safari ya Yona na Sara siku zetu akielezwa
uiona kama filamu.
Mbona basi?
Mbona basi tuungane nasi wana Champions Production tukuelimishe,
tukumakinishe tukuburudishe na bembea, bembea ya maisha.
na kubwa zaidi
Ni ukweli uhai ni kama maji yakimwagika hayazoleki, lakini Mungu naye ni nani? Mipango yake lazima
Lazima muone kivuli. Nimesema na makenza na haitoshi, ongeza madini. Nikupea na mabrief.
Nimekuja kumwona Chifu Shabaha.
Yupo, ila kuna mgeni ameenda kumuona. Naomba
Mbona nisisubiri? Asante. Hivi wewe unaitwa nani? Mangwasha. Ndio maana mama wako umengwasha tayari. Aha. Mimi naitwa Mrima. Naitwa Mrima lakini kichwa cha mtima wangu sawa. Nafanya unaona ile ghorofa ile. Ile majumba tano ile ghorofa. Mojawapo ya idara ni ile idara ya mama. Inafanya kazi huko kama karani. Hivi tukiendelea kumsubiri Chifu Shabaha, mbona tusiende kwenye mkahawa angalau kidogo, tukanyane ndani? Mbona? Iko sawa? Mangwasha, unajua mimi napenda kudensi sana. Sana sana sana. Lakini hivi nikufundishe kudensi? Nikufundishe? Haya. Nitakufundisha. Sawa sawa? Haya, fanya hivi. Sawa? Sasa tunaimba. Darling, I wanna know, and darling, I wanna know. Tukizunguka, sawa sawa? Haya, sawa? Haya. Darling, I wanna know, darling, I wanna know. Mangwasha. Mimi nakwambia Mangwasha.
Chini. Haya, wapi mkono na mkono?
Hi. Siku yenu imekuwaje?
The Gospel
of St. Luke.
Indeed, he was a good man.
Damu ya Yesu pale Kalvari yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika.
Wombs that never bore. And blessed are the breasts that were never sucked. This is what your sons do now. When the wood is green, what else is there that they cannot do? Not a string of wheat physical.
Hey, this man is taking too long. Can you go? Take him.
Have mercy on him.
Take him!
Hold the baby well. Hold the baby well.
Praise the Lord, God of Israel.
The child should be named after the father. Who's John? Who is this John? Who is this John? The baby should be named after the father. And the father is
But not Zachariah.
Who is John?
My baby's name is John.
According to our custom, according to our custom, the child should be named after the father.
yes,
Yes.
And the father's name is
Zachariah. I say no, my baby's name is John.
Hey, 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 hey,
You know John. Who is John? Who is John? He's not even from our family lineage. He's not even our relative. Who is John?
Amejibu haja ya moyo, jamani, Bwana amefanya. Amejibu.
My soul, worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, worship His holy name. The Old Testament prophecies about the coming of the Messiah.
The word Messiah comes from a Hebrew word, Messiah, which means
the anointed. In the Old Testament, there are many messianic prophecies about the coming of the Messiah.
In the Bible, the origin of these stories begins with Nathan, This is a story, this is a song, praising our Savior all night long.
the prophet.
Oh, listen!
Yes, Prophet Nathan.
I will be his father and he shall be my son. And when he commits iniquity, I will strike him with the rods and the stripes of men. But I will not take my steady love away from him as I did with Saul, because his house, his children, and his kingdom will endure forever.
In his prophecy, we see that
God will ensure that the kingdom of David lasts forever.
And God will surely support such a king.
In my kingdom, God ensures that the kingdom is strong for the sons of David.
Hear then, O house of David,
Isaiah's prophecy.
How too little are you to err men, that you err my God also. Therefore, the Lord himself will give you a sign. A young woman shall bear and conceive a child, and he will call his name Emmanuel. Before he knows how to choose evil, will know how to choose good, and the land of the two kings which you settle in will be dreadedly deserted.
His name is Emmanuel, God is with us. His name is Emmanuel, I'll never be afraid. His name is Emmanuel, God is with us. His name is Emmanuel, I'll never be afraid.
Well, for to us a son is born, to us a child is given, and he will have the whole government upon his shoulders, and he will call his name
A Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, and the Prince of Peace.
The zeal of the Lord of hosts will do all this.
Emmanuel,
God with us.
Jeremiah, Amen. Jeremiah, Amen.
Thus says the Lord God, that I will raise a righteous branch to the house of David, and he shall rule as a king, and during those days Israel will be safe and Judah will dwell in peace. And this is the name that he shall be called, the Lord
our righteousness.
Listen!
Yes, Prophet Micah.
Oh, Bethlehem, you are a little nation in Jerusalem. Therefore they shall turn my glory from the old ancient days. He will strengthen and feed his folk.
Even my friend, in whom I trusted, who ate of my bread, has raised his heel against me.
The Psalmist,
Prophecy.
How do you feel when you are betrayed?
This is how Jesus felt when he was betrayed by one of these disciples,
Judas Iscariot.
The Lord says to my Lord, sit at my right hand side, and I will make your enemies thy footstool. The Lord sends forth a mighty scepter from Zion to rule in the midst of your foes, and through his stripes we shall be healed.
The suffering servant.
Why do people suffer?
They suffer because they sin.
Isaiah presents the suffering servant in the following way.
Is harshly treated.
He is despised and rejected.
And through these messianic prophecies, it is revealed to Christians that he died an innocent death to save us from the slavery of sin.
John the Baptist. Are you washed in the blood, in the spotless blood of the Lamb? Are you bound are you washed in the blood of the Lamb?
John the Baptist was sent by God to prepare the way for his son. He also acted as a link between the Old Testament and the New Testament.
So join us.
Join us.
Join us as we show you the infancy and the early life of Jesus.
Join us. Join us as we show you the story of John the Baptist and its relevance.
Join us.
Join us as we show you the story of Jesus Christ, which consists of
The Galilean ministry
Journey to Jerusalem.
And the Jerusalem ministry.
While in this interesting journey, we shall also be able to learn
The Sermon on the Mount,
Commission of the 12,
The mighty works of Jesus.
And the commissioning of the 72 2 by 2.
And the
Parables.
Oh, sweet, sweet parables.
So join the Champions production as we educate,
entertain,
enlighten,
and most of all, minister to you this live adaptation of the story of Jesus,
the Gospel of St. Luke.